Naona namna vile ambayo tunarudi kurudi tu hivi, nikakumbuka kama kwenye kupata ile gari ya kusimama yo kuta mtu anapiga rangi hivi, wanasema kupiga rangi wa vijana za Salama, kama ukikamata bomba hivi.
Mm. Mm. Kwenye daladala. Mm. Mm.
Sasa ukute, sisemi, siwezi kumalizia kusema, naitupa hapa mezani.
Mm. Mhm.
Mada yetu inasema hivi, je, tunazingatia usafi wa nisaidie, inaitwaje?
Wa kwapa.
Ndio hiyo. Tunazingatia hiyo.
Bwana, usafi wa kwapa.
Mm.
Kwanza unaanzia kwenye nywele.
Unaanzia kwenye
Nywele za kwenye kwapa huku.
mm.
Ukiziacha bila kuzinyoa lazima jasho tu likikutoka hivi, hizo nywele zinakuwa zinaleta harufu. Kwa hiyo usafi wa kwanza kwenye kwapa lazima unyoe zile nywele za kwapa.
Mtu mwingine unakuta yani hata akinyanyua tu ule mkono, yani kwanza ule uchafu uliopo mle ndani ya kwapa, yani haina sababu ya kujiuliza kwamba itatoa harufu au harufu haitatoka. Yani ule uchafu tosha tu unakuonyesha kwamba hapa ni hatari.
Mimi mwenyewe hapa, mimi jana nilitoka jana nyumbani, nimelala huko. Kwenye jasho tu ile kwenye barabara na kwenye magari, ibidi niende dukani ninunue. Nimenunua perfume kwa ajili ya kujilinda kwenye kwapa, kwa sababu magari tunapanda.
Kwa maana hata kama
Nimenunua kiperfume ya shilingi 2000 kwa sababu kwanza jasho limesha, yani limezidi mwilini.
Eh. Perfume unacho hapa?
Ninacho hiki hapa.
Hebu tuonyeshe.
Ulijua hii mada itakuwa mezani leo eh?
Hii sijui hii hapa nimenunua shilingi 2000 bana.
Eh.
We
Kwa hiyo kidogo ina
Inasaidia kidogo.
Ujue kuna wengine mtu anaingia tu bafuni anaoga mwili mwingine, lakini hata nyanyui kwapa lake kulisugua. Alafu pia kuna watu wengine wana asili yani ya harufu, hata akioga anakuwa ile harufu bado ipo. Kwa hiyo labda mtu unatakiwa utafute njia mbadala ya kuweza kusafisha kwapa lako na kitu kingine ambacho unaweza ukapaka ili ile harufu isiwakere watu. Mtu mwingine unakuta kwapa linanuka hadi nguo ishabadilika inakuwa ya kijani, inakuwa kama majani.
inakuwa kahawia. Yaani mtu anasuguaje? Wanasuguaje?
Kusugua, unaweza ukasugua lakini ukawa bado na harufu. Ndio maana nasema utafute njia mbadala.
Ila kweli kuna tatizo ambalo lipo kama yani kwamba unaweza ukasafisha kwapa na usijue kama unatoa harufu.
Ah, wewe mwenyewe unaweza
Usijijue yani kama tayari unatoa harufu.
Lakini taarifa inaenda kwa watu.
Taarifa zitafika kwa watu.
Taarifa zinafika kwa watu.
Taarifa inaenda. Sasa ili tujue kama bana hiyo hapa inasumbua sana watu kwenye mtaa. Twende tukatazame.
Ah, Masai. Ah, salama. Mambo na salama.
Naona mnambota unaenda wapi?
Tulikuwa tunaangalia angalia mazingira.
Mimi ndo kanali topu ya hapa.
Eh?
Kanali topu mimi ya hapa ndio.
Wewe kale tupo wa jeshi gani wewe?
Ya kwenye maji nchi kavu barakafu karibia na ya juu ya kutamba tamba.
Lengo letu sisi tunataka tufanye party huko. Party kubwa sana.
But focus. Hapa bwana yuko sema nikisema sema mkisema vizuri na mimi nini?
Baba ona kazi kule, ona.
Wapi?
Jamani, hapa nafaa kule kule kule.
Wapi? Nini sasa? Uko vizuri.
Kawaida tu.
Nimuona mtoto, nimuona.
Ukiwa unaelekeza, huo unaelekeza kwa mifumo, sio uniaibisha hapa kila mtu ajue matatizo yako. Eh? Ukionyesha huku inaeleweka. Na kama kwa mfano hapo unazungumzia huo mti umekuwa una vimvuli vya kutosha. Kwa mfumo.
Hata wewe uko vizuri.
Eh?
Uko vizuri. Mnatokea wapi nyinyi mkoa gani?
Eh?
Bwana ukifanya hivi inakuja kimbunga.
Acha madharau. Tulichokuwa tunataka sisi ni ukumbi. Hata mambo mengine ni dharau. Hata bosi wako akikuona atagundua una dharau. Wewe ungekuwa una uwezekano wa kuangalia ungetuvutia vutia kidogo.
Wewe ukisema ukifanya hivi ni kama unakataa tayari. Watu ya mahangaiko. Mtu ene huku utasikia ni nyonga kuku. Yai. Mnaenda wapi huko? Mnaenda wapi tena huko na baada ya kuona hivyo labda niulize. Kwa mtu wa karibu yako ambaye anakaa karibu alafu akakuwa taarifa inatoka kwenye baba wake inakuja, ama hata kama ni kwenye familia, unatumia njia gani kumfikishia ujumbe kama hiyo inasumbua? Eti
Sasa hapo inategemea na mtu mwenyewe jinsi alivyo, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza kumwambia wewe, bwana unatoa harufu akakumind, umeona eh? Sasa wewe kwa kuangalia unaweza tu kumtonya mwenzako wewe. Sasa kuna mwingine hana aibu, mtu anamwambia bwana wewe, jitahidi kuwa msafi.
dose anamwambia.
Lakini kuhusu makwapa, mtu inategemea yeye mwenyewe jinsi alivyo, kwa sababu Unavyoenda saluni kwa mfano kama mmeonana mimi hapa, simenyoa sehemu mpaka sehemu zote.
Wachi kiduku.
Siachi cha nini? Ni hela.
Eh.
Siachi kitu chochote. Alafu sasa ukitaka kujua kama una matatizo, hebu jaribu kunyoa sehemu zote, alafu oga vizuri kila kitu paka mafuta yako tu. Mafuta tu ya bei rahisi ya Baby Care, alafu tulia kama lisali moja au dakika ngapi uko na mtu. Kama una matatizo hapo, tafute njia mbadala. Yeye kujikimu, yeye aweze kujitibu ili hilo tatizo liondoke.
Mi nimeshawahi kusikia kwamba kuna kwa mfano kama watu wale ambao hata kama ujisafishe lazima kuna hiyo harufu inatoka.
Ndio.
Kuna njia za asili kwa wale ambao labda hawana uwezo wa kununua vile vitu vya kunukia Masai.
Vitobosi.
Hivyo vitu vya asili ndio natamani kuvijua ni vitu gani. Eti kaka unafahamu?
Kwa mimi enzi ile tunakuwa sikuwa naambiwa kwamba mtu anapokuwa na matatizo ya mtu akianza kunuka huwa anache baada ya sufuria chakula kupikwa ugali ule ukoko na kwa maji, afu ndo anaogeshwa kwamba oga maji ya ukoko harufu itoke.
Kijijini kuna zile dawa za asili za mitishamba. Unaweza kama una harufu fulani unaambiwa nenda kachume jani fulani lichemshe, yale maji kaogee. Sawa? Ushaenda kuogea hilo tatizo, baada ya muda lote linatoka.
Kuna ile kuna
Nimeshawahi kusikia ndimu, malimao.
malima.
Sasa kila mtu
Hiyo si mboga sasa.
Ni kweli.
Malimao yakoje? Unafanyaje?
Malimao unaweza ukaogea kweli, hicho kitu mimi mwenyewe nishai kukihakiki, kinasaidia. Unatumia malimao au ndimu wakati wa kwenda kuoga. Sasa unalikata, ukishaanza kuoga, yani ile umeshajipaka sabuni mpako ule labda wa kwanza au wa pili, umeshajisafisha kabisa vizuri, unachukua ile malimao, unaanza sasa kupaka zile sehemu za kwapa zote. Unasugua na ile limao au ndimu, unasugua, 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 alafu ukija ukijimwagia maji, ukijipaka tena sabuni, ukioga sasa kama kawaida, ukishamaliza kweli ile harufu inakuwa inapungua, hata kama haitaisha basi ile moja kwa moja, lakini at least kidogo inakuwa imefanyeje, imepungua afadhali.
Sawa.
Ila ndimu na limao ni kweli, ni hakika.
Hivi inawezekana hiyo ikawa ni tatizo la kurithi labda.
Unatoa kwa baba ama mama ama kwa mjomba sagazi.
hakuna
Hata kuambukiza pia.
kuambukiza.
Inaambukiza?
We unasema
Kuchangia kabisa.
Harufu ya kwapa inaambukiza.
Kuchangia mavazi.
inaambukiza.
Unaweza wewe ukawa umezaliwa hauna hicho kitu, katika kushia nguo hivyo vitu vina yani inaambukiza kabisa. Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia hapana, nguo yangu mimi sivaliani na mtu kabisa. Ni kweli inaambukiza kabisa. Unaweza ukawa hujazaliwa na hilo tatizo, lakini katika kushia nguo hilo tatizo ukawa umelipata.
Da, si hatari. Mimi nilikuwa sijawahi kuwaza kama kwenye
Unasema we mimi hata
Labda mimi nichangie kwenye swala la kusema kumfikishia ujumbe kwamba
we kama hapo unasikia sikia.
hiyo swala ni gumu.
Kanasikia fununu.
Kwa mimi naona hiyo swala ni gumu kwa sababu gani? Mtu tu wa kawaida au hivi hivi tunavyokaa hivi, labda afikishiwe na mtu wa karibu kama mpenzi wake au ndio kama hivyo au nani mdogo wake.
Kwa mfano wewe mpenzi wako unaweza ukamwambia.
We
Mimi namwambia kwa namficha nini?
Sasa mpenzi wako tena. Mpenzi wako na potelea mbali anune.
Si utanuniwa. Kama unaona uchafu wa nini? Niache wewe.
Mimi mpenzi wangu siwezi kumwogopa, lazima nimfikishie, wewe bwana uko hivi na hivi.
Nune. Wewe si utanuna muda huo.
Sasa wewe ukimkosoa huyu ambaye uko hapa afu umfahamiana, sasa anaanza kusema mbona ananilazimisha mbele ya watu.
Kwanza wewe nyinyi hapa mnasema mnaweza eti ama mnasema kwa sababu yuko mbali naye na atakuona kwenye TV ukisema.
Mimi naweza, na nishawahi kumwambia.
Na hata ndugu yako. Hata ndugu yako.
Mbona hata mdomo tu, kwani sio kikwapa tu, hata mdomo unakuta mtu ana harufu ya mdomo.
Na
Wanamsisitiza kabisa, wewe mbona mdomo wako uko hivi? Hebu jitahidi basi kusukutua meno.
sasa hiyo makwapa mi naona hata naye haina hata umuhimu wa kusafisha kwa sababu inajificha huku mpaka mtu aone.
Sasa harufu haijifichi, harufu inatoka Masai.
Oh, kumbe kweli. Harufu hapo, harufu ndio matatizo. Tembelea ukurasa wetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unasumbuliwa na hiyo, na kama unasitwa kumwambia wakaribu yako huyo hapo onekana naye hapo, na kumwambia sasa kama inatoa majibu, sema nikuachie, mwambie ama uambie hiyo.
Na mimi nisiwaambie kwa sababu gani? Haya, ninachotaka kuwaambia mimi ni swala zima la bus stop. Twende tukaangalie alafu tutarudi tena.
Hii ni Minibuzz Bus Pop. Bado tuko mkoani Dar es Salaam na tunaongea na wananchi kwa mada mbalimbali. Leo tunaongea mada inayosema, je, adhabu zitolewazo kwa watumishi wa umma zinaongeza ufanisi au nidhamu ya uoga? Hem, twende mtaani tusikie watu wanapya kusema. Kaka, kwa nini?
Nidhamu ya uoga.
Anakuwa anafanya kwamba anaogopa labda mimi nitatumbuliwa.
Tukiwa tunaongea na kufanya kipindi cha Minibuzz, tunakutana na dada ametulia.
Kabla hujampa adhabu, inatakiwa umuelimishe ili ajue amekosea wapi, anatakiwa afanyeje.
Hebu tuongee na mdada naye tumsikie ana maoni gani. Samahani kaka.
Kuna ambao ni wazembe katikati yao, na inawasaidia wale ambao pia walikuwa na hizo tabia wanakuwa na hofu ya kufanya tabia zile ambazo za wenzao ambao wamefukuzwa.
Haya, jiandaa na hiyo mada Masai.
Na kutupa kule kwenye YouTube. Kwa sababu unajua unaweza ukawa ulikosa muda wa kutazama kipindi kwenye television. Unaenda pale kwenye YouTube anasema una scroll. Unafanyaje hata sijui.
Ndio hivyo hivyo.
Unaandika Ndio unaandika Minibuzz Tanzania.
Ndio umesema wewe sasa.
Unatazama vipindi yetu kwa raha tu bila hata matatizo. Kwa leo mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.